Tunapokwenda kwenye uchaguzi, na ndio maana nikawaalika leo kamati ya ulinzi na usalama. Na mwenyekiti umetuambia maneno mazito sana ndani kwamba sasa mwenye haki atapata haki yake. Mwenyekiti, na mimi niwaombe vijana, sasa hivi tunapokwenda kwenye uchaguzi, kila mtu anajifanya ni mtu mwema, kila mtu anajifanya ni mstaarabu, kila mtu anajifanya na uwezo wa kutoa 10,000 10,000 na rushwa, kila mtu anajifanya na uwezo wa kuleta kanga na tiketi. Wafukuzeni na wawakome. Mmenielewa? Mfumo uliotengenezwa na hao wakuu wetu wa chama ni kama sasa hivi atakayechagua mbunge wa Hai ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata na ninyi mnaojipitisha pitisha, mnaohangaika, Sabaya na mtu wake sijui ni Munisi, mara sijui mwenyekiti naona mtu wako, mjumbe mwingine ana mtu wako, mtu kome. Hatuna uwezo wa kumpata mbunge wa hapa sisi. Mwenye uwezo wa kumtengeneza mbunge ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mnapoteza pesa zenu, mnapoteza pesa zenu na mnajichosha. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kukufanya kwa mbunge. Ni unafiki wa kupitiliza. Watu walikuwa kwenye tabu zao kwa miaka 5, sasa hivi dakika ya mwisho ndio unaanza kuzurura kila mahali, unafanya mikutano. Na nimemwelekeza TAKUKURU, yuko hapo, nimemwambia kamata, hata kama amevaa nguo ya CCM, kamata mtu yoyote, hakuna kujipitisha. Waacheni Mungu katika wakati wake amchague kiongozi anayemtaka atakayewatumikia watu wake. Kwa mwenyekiti, ukisikia na mwenyekiti, watu hao wanatupa kazi ngumu, sio kwa sababu huu upinzani mnaouona ni imara, lakini ni kwa sababu sisi tunanafikiana wenyewe humu. Ukiamka hivi unazusha la mwingine, ukiamka hivi unazusha. Lakini kwenye swala la ubunge, mwenyekiti, ni swala la Mungu mwenyewe katika saa yake atakayeamua, na ninyi wakubwa huko makao makuu, mtakayetuletea yoyote mwenyekiti hapa atapita. Hata mkiamua kumleta kaimu OCD anapita yoyote. Na sio anapita kwa sababu tuna jambo, sio kwa sababu tuna nguvu au tuna nini. Anapita kwa sababu kazi zilizofanyika katika nchi hii na rais wa nchi hii, hamna mtu anayehitaji kuhadithiwa kwamba zimekuwa kazi na chachu za mabadiliko makubwa sana katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ni vijana umekuja kuzungumza nao na tunaelekea kwenye uchaguzi, na ninajua utatoa maelekezo, utawashauri na utazungumza nao, pamoja na madhaifu ambayo umetuambia tutajirekebisha. Nikiri kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Hai, pamoja na hayo uliyoyaona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.